Mheshimiwa Diwani, tunashukuru umetueleza kazi ambazo umekuwa ukizifanya, na sisi katika maelezo yako tumeamini kwamba hii kata tutakwenda na wewe vizuri, na sisi tutakuunga mkono 100% kwenye kata yetu ili tuende vizuri. Majungu na vitu vingine viachwe, tupendane. Tukipendana kwenye kata yetu mambo yatakwenda vizuri. Mimi niwapende wenye viti wangu wenzangu, niwapende wataalamu, niwapende na watendaji, tuwe kitu hiki kimoja. Pamoja na kwamba wewe ni kijana, najua utatuunganisha vizuri na mambo yatakwenda vizuri. Maanake mtu unapokuwa umeingia madarakani utaona kwamba hiki kilikuwa kinakwenda vizuri au kilikuwa hakwendi vizuri. Na bahati nzuri kila mtu ana kitongoji chake, na wewe vitongoji vyote viko chini yako. Ina maana utapita utaona, je, haya mambo ambayo yalikuwa yakisemwa kipindi kile ni mazuri au sio mazuri. Wewe ni kijana utafuatilia. Kwa kweli nakushukuru sana kwa hili. Kama tutashirikiana, tutakuwa ushirikiano mia kwa mia.
Naomba amani itawale ndani ya kata yetu. Amani ni kitu cha muhimu sana, na kila mmoja wetu aliyopo akemee haya masuala ya kusema sema masuala ambayo hayafai. Hebu tuende kwenye amani ya Bwana, kwamba unapomuona mwenzio muweke kama yeye ni wewe, isionekane wewe ukajiona wewe ni mkubwa kuliko yeye. Tuwe kitu kimoja. Tuliopo hapa tulipoanza na tutamaliza kwa pamoja, itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini niseme ni kushukuru sana kutoka uchaguzi ulipoanza na mpaka leo tumefanikisha hili zoezi limeisha. Sasa imebaki hapa kazi tu, tusonge mbele na tuchape kazi.
Mheshimiwa Diwani, mimi nikupongeze kwa speech yako uliyoiongea wakati wa ufunguzi wa kikao. Imetupa matumaini sisi kama wenye viti na imetuonyesha dira sasa kwamba tunakoelekea tunaelekea kwenda kufanya nini. Kikubwa wananchi wanahitaji ni maendeleo, na sisi kazi yetu ni kusimamia na kubuni miradi mbalimbali katika kata yetu. Naomba sisi tutakuunga mkono kwa 100% hasa katika kubuni maendeleo. Yaani kitu kikubwa ni kubuni. Hapa tufanyeje, tukifanye wananchi waone.
Ndio mwelekeo ambao tunautamani, na Mwenyezi Mungu atujalie mioyo yetu ipondeke na tulipokee hili. Kwa kweli tusifanye kazi kwa kuviziana, kwa kweli kabisa, na itoke moyoni. Itoke moyoni. Umemwona mwenzako ameteleza, kwa upendo muite, mshauriane. Usiseme sasa yule atanikoma, nilimuona pale naliweka kwenye faili. Hapana, tusiviziane, tupendane tu. Tupendane tu. Umemwona mwenzako yuko katika mazingira ambayo kwa kweli kwa sheria zetu na nini unaweza ukamhukumu na una nafasi ya kufanya hivyo. Lakini waliounda ile misemo ya kosa sio kosa ila kurudia kosa ndio kosa hawakuwa wajinga. Tafsiri yake walikuwa wanataka mshauriane na mtu mara kadhaa mpaka pale ambapo tabia yake itaonekana imeshindikana, ndio mchukuliane hatua.